Na niko na watu wengi sana na tutaweza kushuhudia vitu vingi sana ambavyo vitaenda kufanyika usiku wa leo. Queen Darleen, mambo vipi?
Safi za wewe.
Sasa umependeza.
Hata wewe.
Red and black kwa mbali.
Yaani pombe tu.
Nani kahusika leo kwenye hii outfit?
Unajua ni nani? Shu.
Shoe designed by Shoe.
Ndio.
Una Shoe anatisha, Shoe iko vizuri.
Inshallah Mwenyezi Mungu Yes.
Darleen. Naona umekuja tu na rafiki zako. Kapo ya Darleen iko wapi sasa hivi jamani? Wewe unaona kwamba Darleen alikuwa ameolewa, sasa mume yuko wapi?
Huyu mama mkwe wangu.
Okay.
Huyu hapa best friend.
Mama mkwe.
Yes.
Kwa nani?
Kwa mume wangu Isihaka Mtoro.
Wewe. Mama mkwe, heshima yako.
Salama.
Karibu sana.
Asante.
Mama mkwe jamani, mbona kama binti?
Mama mkwe mdogo.
We, mama mkwe mdogo.
Yes.
Sasa Isihaka yuko wapi leo?
Mume wangu yupo kikazi safarini. Yes.
Jamani, unawaambia nini watu ambao walikuwa wanaona oh, Queen Darleen kaachika, oh Darleen hivi, lakini juzi kati imeonekana hapo mtandaoni kuna comment moja matata sana, baba bi wangu. Unawaambiaje wale ambao walikuwa wanahisi penzi limekufa?
Kwanza kabisa napenda kuambia mimi kwa mume wangu kopa limejaa mahaba ndi ndi ndi.
We, hakuna kuachika, hakuna kuachana. Darleen, ni kitu gani kimetokea hapa katikati?
Ndio. Wewe kuweza.
Darleen, okay, naomba nikutakie wakati mzuri. Enjoy your night. So kwa wale ambao mlikuwa mnahisi penzi la Darleen limekufa, amewathibitishia leo hapa kwamba mapenzi yamejaa ndi ndi ndi.